Ni matumaini yangu wewe ni mzima mtazamaji na mwanafamilia wa Railisha Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu sana nikujuze taarifa zetu mbalimbali ambazo zimeweza kuchukua nafasi kila kona Tanzania. Nikukaribisha subscribe channel yetu, lakini kama bado pia fanya hivyo, lakini kama tayari nikwambie endelea kuwa sehemu salama kwa ajili ya kupata taarifa zetu mbalimbali. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli tarehe 19 Disemba 2018 aliweka jiwe la msingi la upanuzi wa barabara ya Morogoro jijini Dar es Salaam katika sehemu ya kuanzia Kimara hadi Kibaha yenye urefu wa kilomita 19.2. Upanuzi huo utahusisha kuongeza kwa njia ya magari kutoka mbili zilizopo sasa hadi 8, kujenga madaraja 6 na makalavati 36 na kujenga barabara ya juu flyover katika eneo la Kibamba CCM kwenye makutano ya barabara inayotokea Bunju, barabara ya kwenda hospitali ya Mloganza, ambao sherehe za uwekaji wa jiwe la msingi la mradi huo zilifanyika katika eneo la Kimara Stopover, ambako kuhudhuriwa na mke wa rais Mheshimiwa Mama Janet Magufuli, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, mawaziri wa bunge, viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa na viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam wakiongozwa na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda. Kwenye sherehe hizo viongozi tofauti tofauti waliongea, baadhi yao wakiwa ni mbunge Mnyika kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye aliongea mbele ya Mheshimiwa Rais baadhi ya mambo. Mnyika aliongea, alimwomba rais afikie kuhusu kuwalipa fidia wakazi waliokuwa wamejenga pembezoni mwa barabara ambako wametakiwa kupisha upanuzi wa barabara hiyo. Pia aliongea swala la kumwomba rais kuangalia masuala ya demokrasia ya Tanzania. Vile vile akamwambia rais ana ujumbe wenye mambo matano ambayo ametoa kwa Freeman Mbowe, kwa Rais Magufuli na Watanzania ambao alisema ujumbe huo atamkabidhi rais. Tumsikilize Mheshimiwa Mnyika kwa ufupi kabla ya kumsikiliza Rais John Pombe Magufuli.
Nimetakiwa tu kusalimia. Demokrasia na maendeleo ni mapacha. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, unapofanya kazi za miradi ya maendeleo, vile vile ukatumia fursa hii kuzungumzia kuondoa vikwazo vinavyoikabili demokrasia ya nchi yetu, ambayo tunaamini kwamba vitasaidia kwa nchi kusonga kasi zaidi kimaendeleo. Kwa sababu nimepewa tu nafasi ya kusalimia, kuna mambo matano yanayotoka kwa Mheshimiwa Mbowe ambayo anawaomba Watanzania na wewe Mheshimiwa Rais uyatafakari tunapoingia mwaka 2019. Nitakupatia Mheshimiwa Rais ili uyafanyie kazi. La mwisho Mheshimiwa Rais, najua umepiga marufuku kuzungumzia kauli ya vyuma vimekaza, lakini ukweli ni kwamba vyuma vimekaza. Sasa vyuma havijakaza kwa mafisadi peke yake, vyuma vimekaza vile vile kwa wananchi wa kawaida. Ukisikia wafanyakazi wa umma wanalilia kikokotoo cha pensheni.
Hayo ni baadhi ya maneno aliongea Mnyika. Mtazamaji wangu, pia Mheshimiwa Rais Magufuli aliongea na aliongelea swala la kutaka Watanzania kujiamini. Tusikilize hapa ama tazama alichokizungumza Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli.
Ni lazima tujipongeze Watanzania. Watanzania wote wa vyama vyote tuna wajibu wa kujipongeza kwa sababu tunayafanya makubwa. Tusilalamike vyuma vimebana. Ukifanya hizo kazi chuma hakitakubana, utakibanua. Sasa watu wanatumia maneno ya kawaida, vyuma vinabana. Kila wakati vilibana vyuma, na usipofanya kazi utabanwa kweli mpaka utachoka mwenyewe. Hakuna vya bure, huo ndio ukweli. Ni nafuu niwaeleze ukweli. Hata kwenye maandiko anasema usiyefanya kazi na asile, na usipokula maana yake ufe. Ni lazima tufike mahali Watanzania tuambizane ukweli. Siasa za kubembelezana zimepitwa na wakati. Hii serikali sio katili, ni sehemu ya maendeleo ya Watanzania wa kuhakikisha kila kitu tunaweza. Kinawezekana, kinawezekana, tunaweza. Ninawaambia ndugu zangu Watanzania wa vyama vyote, hebu tujiamini basi angalau kwa miaka 5 kwamba tunaweza. Nikishamaliza muda wangu tuache kujiamini, mfanye mnavyotaka. Ninawaomba tujiamini. Nataka niwaeleze ndugu zangu, Masilahi ya Watanzania tuyapeleke kwanza. Watanzania tumechelewa mno, tumeliwa mno.
Mtazamaji wangu, hayo ndiyo yalijiri Disemba 19 kwenye sherehe za kuwekaji wa jiwe la msingi kwa ajili ya kupanua barabara hiyo, nawe nikaona ni sahihi kuletea sasa ili unaendelea kupata habari zote kwa wakati. Tafadhali hakikisha umesubscribe, bonyeza maneno mekundu chini ya video hii, kisha utabonyeza kengele, then utakuwa unapata yote ambayo yanaendelea. Vile vile unaweza niachia comment yako juu ya habari hii na mimi nitaisoma wakati mwingine panapo majaliwa na uhai. Mimi naitwa Kevin Novati, Mr 47 King. Nikwambie natokea Raylisha Online TV, hapa hapa ndio sehemu sahihi kwa ajili yako. Endelea kuwa nasi.